Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiendelea kukumbushana katika mambo muhimu ambayo mfungaji anatakiwa kuyafahamu. Leo tukiwa tuko katika sehemu ya 6, tutakumbushana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokelewa na Bi Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man mata, atakayekufa, wa alayhi siyamu, na mtu huyu akawa ana saumu, yani ana deni la saumu, swama anhu waliyuhu, mtu huyu atafungiwa na walii wake. Ndugu zangu katika imani, mtu yoyote anayefunga na akatokewa kwa bahati mbaya akawa ana deni la saumu, ni muhimu sana kuhakikisha kwamba watu waliomzunguka, familia yake, ndugu zake, rafiki zake, wazazi wake, yoyote anayejijua mwenyewe kwamba hawa ni watu wangu, wawe wanajua. Kwa sababu utakapokuwa wewe mathalan mwanamke umepata siku zako, halafu kusema siku unazodaiwa, mumeo hajui, ndugu yako hajui, kesho na kesho kutwa kwa uzembe tu ukenda ukafa, hili ni deni ambalo wewe utakwenda nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa mtu ambaye aliumwa akaendelea kuumwa akaendelea mpaka akafikwa na mauti, hii ni habari nyingine. Kwa hivyo wanawachuoni hadithi hii wameiweka katika makundi mawili. Kuna wanaosema hadithi hii inazungumzia saumu ya nadhiri, mtu umeweka nadhiri ya kufunga. Lakini kuna wanaosema hapana, ni saumu ya nadhiri na saumu ya Ramadhani, kwa sababu aliwahi kuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwamba mimi mamangu alikuwa na deni la saumu na akafa, vipi nimlipie? Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamuuliza, je, huyu mamako angelikuwa anadaiwa na mtu ungemlipia? Akamwambia ndio. Akamwambia basi deni la Allah ni bora zaidi. Kwa hivyo lazima tujue jambo hili, mtu anapokuwa na deni la saumu watu wake wajue, na atakapokufa watu wake ni lazima wamlipie deni hili kwa kumfungia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na madeni ya binadamu na atuepushe na madeni ya kudaiwa na yeye, tufe hali ya kuwa ni wasafi tukienda kwake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.